Karibu sana katika sehemu ya 9 ya Simulizi Mapacha, ambayo ni msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iliyokuwa inajulikana kwa jina la Malkia wa Nguva. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo kijana Crispin alikuwa amerudi nyumbani kwa mama yake na kumchukua mama yake, huku akitaka kusema kwamba amekuja kuweza kummalizia yeye na kisha mmalizia Meriton ili aweze kuchukua vilivyo vyake, yani mali zilizokuwa zinamhusu, na hiyo ni baada ya kutoroka jela. Nimetoroka jela ili nije kukumalizia wewe mbali pamoja na huyo Meriton, alizungumza kwa hasira Crispin huku akimpiga mama yake risasi ya mguuni. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya 10 ya simulizi nzuri Mapacha, nitakujuza. Mimi ni Director Wen. Sarima Rashid ndo mtunzi wa simulizi nzuri kweli kweli na kwenda kwa jina la Mapacha. Unaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Lakini pia vile vile unaipata kupitia application bomba inayokwenda kwa jina la SMX App. Twende pamoja ndani ya sehemu ya 9 Mapacha. Crispin ndiye alikuwa amefanya mpango mzima kuhakikisha kuwa Milton anapelekwa tena gerezani. Alimkamata mama yake na kumfunga kwenye kiti kizuri kabisa, kisha akavuta kiti kingine na kukaa pembeni yake. Mama, mimi ni mwanao, lakini hakuna hata siku moja ambayo uliwahi kunifikiria mimi kama mwanao, zaidi ya kumpenda na kumjali tu Milton. Na kila kitu ulichokuwa unakiongea kutoka mdomoni mwako, lazima jina Milton litaongeleka tu. Kwa nini hiyo? Na kwa nini sio mwanao? Kwa nini unanichukia sana mama? Kwa nini utajiri wote umpe Milton ikiwa mimi ndiye niliyekuwa kwanza kuzaliwa? Kuna kitu umekifanya juu ya Tony wewe, si ndio? Kuna kitu umekifanya katika haya mauaji yanayotokea, si ndio wewe? Aliuliza Mrs. Nicholas. Ah, mwanao Tony, si ndio? Unajua ilikuwaje? Sasa alianza kuelezea ni jinsi gani alivyomuua Nivana Anton. Baada ya kupewa kisu na Milton kilicho kwenye nylon, alikiweka kwenye mkoba wake na kutoka nje, na ndipo alipotekwa na kisu kikachukuliwa, na kisha Crispin akavaa gloves na kutoa, halafu akamulia nacho Devana na kukitupa pembeni na mwili huo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na baada ya hapo nikatoa taarifa polisi, na polisi wakafika eneo la tukio na kumchukua wakili huyo, wakili wenu, alafu kipenzi chako Tony akamfuata nyuma. Aliongea Crispin bila wasiwasi wowote. Muuaji mkubwa wewe. Laana kabisa wewe. Sijui nilikutolea wapi wewe. Crispin, natamani ungekufa hata ukiwa mdogo tu, na kama ningeligundua nitakuzaa wewe, yani ningetoa hata hiyo mimba. Kama kufa ningekufa tu yani. Alizungumza Mrs. Nicholas kwa hasira kweli kweli. Mama, unaweza kuniambia mimi mabaya ili hali mimi ndio mwanao? Wewe mama wengi sana wewe. Wamama wengine wanaombea wanao waishi maisha mazuri, wewe unaniombea mimi kifo? Mama jamani. Alianza kulia Crispin na hatimaye alicheka. Wewe Mrs. Nicholas, leo ndio mwisho wako. Pesa zote ulizochuma ukiwa na Mr. Nicholas ni za kwako mimi. Tena za kwako peke yangu, na hata huyo mpuuzi Tony wako hatopata chochote kile nakwambia. Aliongea Crispin na kumpiga mama yake risasi nyingine ya mguu. Chris, fanya vyote vile utakavyo, lakini nakwambia kuwa hapa hutapata kitu na wala Tony hakitamkuta chochote kile kibaya, ukizingatia kwamba yeye ndo mtoto mwema sana. Yeye ni tofauti kabisa na wewe, na hata siku moja hutakaa uweza kuwa na uwezo aliokuwa nao Tony. Hayo ndio maneno ya mwisho aliyozungumza Mrs. Nicholas kabla haujamkuta umauti. Kesi ilisomwa mahakamani na sasa Tony alikabiliwa na kesi mbili, ikiwa ya kwanza ni kudaiwa ushahidi alioupoteza siku ya tukio na jingine ikiwa ni kuuawa kwa mwanasheria wake kupitia kisu kilichokuwa kikitafutwa, na alisema kwamba hana wala hajui kilipo. Baada ya kusoma mashtaka hayo yote, Tony alikana mashtaka na hakimu alimtaka wakili wa serikali kwa ajili ya kusimamia kesi hiyo. Bwana Milton, hebu jaribu kuelezea mahakama ya kuwa siku ya tukio la mauaji katika nyumba ya Edwin wewe ulikuwa wapi? Aliuliza wakili wa serikali. Nilikuwa nje nikimsubiri Karisma atoke ili tuondoke na kwenda kutafuta vitu vingine. Je, ni nani shahidi wako athibitishe kwamba ulikuwa nje na haukuwa ndani? Dr. Edwin anaweza kuthibitisha hizo kwamba kweli nilikuwa niko nje, alijibu Milton. Daktari, tafadhali naomba upande kizimbani, nina maswali kadhaa tu nataka kuthibitisha. Dr. Edwin alipanda na kuanza kuzungumza. Dr. Edwin, kati ya wewe na mshtakiwa Milton yupi alikuwa wa kwanza kuingia ndani? Aliuliza wakili wa serikali. Mimi nilimkuta ndani akiwa na nyata, lakini nilipomgusa bega alishtuka sana. Aha, kwa hiyo unataka kuiambia mahakama kuwa wewe ulimkuta akiwa ndani na si nje kama alivyosema, si ndio? Ndio. Asante, unaweza kushuka sasa, alizungumza wakili na kumgeukia Milton. Una shahidi mwingine?
Meriton alitazama chini akiwa ameshakata tamaa kabisa. Ndio, mimi ni shahidi, alizungumza Karisma na kusimama. Lakini wewe ni mshtakiwa na uko nje kwa dhamana, tusidhani kama utaruhusiwa kutoa ushahidi. Sidhani kama kuna mahali penye katiba panapomkataza mtuhumiwa wa kesi nyingine kuwa shahidi wa kesi nyingine, alijibu Karisma, na hakimu alimruhusu apande kizimbani. Alikula kiapo na kuanza kuulizwa maswali. Haya, ithibitishe mahakama siku ya tukio Milton alikuwa yuko nje. Okay, tulitoka supermarket na Milton. Tulinunua baadhi ya vitu kwa ajili ya maandalizi ya harusi yetu. Na hizi hapa ndo listi za supermarket na saa yake kabisa. Baada ya hapo nilimwomba Milton anipeleke kwa bibi kwani kuna vitu nilikuwa nimemnunulia. Hii hapa ni ushahidi wa video tukiwa ndani ya gari na mimi ndiye niliyemuomba kama angelikuwa ni yeye anataka kuhusika na mauaji ya bibi basi angeenda yeye kama yeye. Na kitu kingine ni kuwa tulipofika nilimwacha Milton nje na mimi nikaingia ndani. Nilipofika palikuwa kimya sana. Nilianza kumuita bibi ambaye alijitokeza baada ya dakika 2 au 3 hivi kupita. Hivyo nachotaka kufanua hapa ni kuwa mara nyingi ninapomuita mtu zaidi ya mara 5 mpaka 10 lazima tu aitikie japo mara moja, lakini bibi hakufanya hivyo. Hivyo inamaanisha kuwa tayari kulikuwa na muuaji ndani ya nyumba ile. Baada ya bibi kutokea, kipingamizi mheshimiwa hakimu, tafadhali hatutaki maelezo bali uthibitisho ya kuwa Milton alikuwa yuko nje au la, alizungumza wakili. Tafadhali mheshimiwa, nahitaji kuelezea kila kitu ili watu watambue kuwa Milton hana kosa lolote lile. Ombi lako limekubaliwa. Hakimu alimruhusu Karisma aendelee kuongea. Bibi alitokea akiwa katika hali ya mshangao na alikuwa akitizama nyuma yangu wakati nikiwa namuuliza kwa nini anashangaa nyuma yangu. Hapo hapo nilipigwa na chuma kizito kichwani. Nikadondoka chini na nikiwa sina kumbukumbu vizuri. Lakini harufu ya perfume aliyojipulizia Milton hakuwahi kuwa nayo. Pia hii ni simu ya Milton wakati mimi nikiwa niko ndani napiga simu na kuongea na mfanyakazi wake. Kama inavyoonekana hapa, tukio limetokea saa 5:30 baada ya vipimo vya madaktari, lakini kuanzia saa 5:27 mpaka 39 Milton alikuwa akizungumza na simu na bibi alipiga simu kulitaja jina langu, ilikuwa ni saa 5:28. Hivyo nataka kuthibitisha mahakama ya kuwa mimi wala Milton hatuhusiki, lakini yupo mtu nyuma ya hili. Alizungumza Karisma na hakimu alimtizama kisha akatingisha kichwa kuashiria kuwa amemkubali sana. Ulishawahi kusomea sheria? Aliuliza hakimu. Ndio, na degree ya sheria, alijibu Karisma, na hakimu aliinama na kuandika maneno zaidi ya dakika 25 kisha aliinua kichwa chake na kusema, kutokana na ushahidi uliotolewa na Karisma unaonyesha kabisa na kuthibitisha wazi kabisa kwamba hakuna mmoja kati yao aliyehusika na mauaji ya bibi. Kulingana na hivyo pia basi Nirvana aliuawa na kesi yake akatengenezewa Milton. Sasa hivyo tunamwachia Karisma huru, lakini Milton atahukumiwa kifungo cha miaka 2 au faini ya shilingi milioni 50 kwa kosa la kuficha ushahidi. Hakimu alipiga kirongo chake kumaanisha kuwa ameshamaliza kesi. Milton alifuatwa na Karisma na kukumbatiwa kwa furaha sana, huku machozi yakimtoka Milton. Hakuwa na taarifa za kifo cha mama yake. Kuna nini wewe? Mbona lia hivyo? Aliuliza Milton baada ya kumwona Karisma analia. Hata alipowatazama wengine pia walikuwa wakilengwa lengwa na machozi. Aliingia askari mmoja pamoja na Tainani. Karisma, embu saini hapa na Milton hapa. Tumeshalipa bili sasa. Wote walisaini na Milton alifunguliwa pingu zake. Yuko wapi mama yangu? Aliuliza Milton baada ya kuanza kuwa na hisia mbaya juu yake. Nyuma ilisikika sauti ikisema, yuko nyumbani anakusubiri. Ilikuwa ni sauti ya Chris. Tony alishtuka na kutizama nyuma na hapo hapo macho yake yaligongana na Crispin aliyekuwa akitabasamu. Umemfanya nini mamangu wewe? Alizungumza na kumfuata kisha akampiga ngumi. Karisma alimfuata na kumtoa Milton pale. Tony, twende nyumbani, embu acha ugomvi bwana. Karisma alimshika na kuanza kusonga naye mbele huku akimtizama Crispin kwa hasira kweli kweli. Milton alifanya kama vile alivyoambiwa na Karisma na kuondoka eneo lile huku akimtizama Crispin ambaye alikuwa akimfuata kwa nyuma. Milton alifika na kukuta watu wakiwa kwa nyumbani. Kuna nini? Mbona kuna watu? Karisma, ina maana mama yangu? Alianza kuzungumza Milton huku akipiga hatua kuelekea mbele zaidi. Alianza kupunguza mwendo baada ya kuona jeneza ndani ya nyumba yao. Alitembea kivivu hadi alipokaribia zaidi. Mama, aliita Tony na kudondoka chini. Kama Milton bado ataendelea kuwa hai basi sitapata kitu kabisa. Sasa lazima nifanye kitu kingine zaidi, alizungumza Crispin baada ya kujua alichokifanya bado hakina maana. Milton akiwa nyumbani na Karisma kwa kitazama TV, Karisma alimwandalia chakula na kuja kumtengea. Milton, ungelikula kwanza kabla ya kuendelea kutazama TV, alizungumza Karisma. Nitakula tu, wewe usijali Karisma.
Unaonekana busy sana, kesi ya kifo cha bibi na hukupumzika kabisa jana usiku. Wewe ulijuaje? Hukuzima taa na mimi sikuwa na usingizi kabisa kwa siku ya jana. Kwa hiyo hata wewe pia hukulala? Aliuliza Karisma. Meriton alitingisha kichwa kuashiria ndio. Walitazamana na kutabasamu na hapo hapo aliingia mtu na kuwafanya waache kutizamana. Wow, naona mpo, aliongea Cassandra. Mama, shikamoo. Walisalimia wote kwa pamoja. Karisma, mimi sikuja kukaa kama mnavyotambua kwamba leo ndo narudi Netherlands. So nimekuja hapa kumsalimia tu mke wangu na kisha niondoke zangu. Meriton alitabasamu na kumtizama. Siku zilipita, wiki zikasonga mbele huku maisha yakiendelea kuwa mazuri baina ya Meriton na Karisma. Huku nako Reshimihi alianza kuweka ukaribu na Meriton akiamini kuwa hakuna tena ndoa baina yake na Karisma. Siku hiyo Meriton akiwa ofisini kwake, Reshimi alikuja na kumwomba watoke out kidogo kwa ajili ya chakula cha mchana. Bila hiana Meriton alimkubali na kutoka wote, ila wakati wanatoka ndipo Karisma alikuwa akiingia huku akiwa amebeba mfuko wenye chakula alichokuwa amekiandaa kwa ajili ya Meriton. Alipofika aliingia ndani na hakukuta mtu kabisa. Kaenda wapi tena huyu naye? Aliuliza huku akipiga simu na kumuuliza yuko wapi. Nimetoka kidogo kwenda kupata chakula cha mchana hapa, kwani upo ofisini kwangu? Aliuliza Meriton. Hapana, nitawezaje kuja bila kukupa taarifa jamani? Sijaja mimi, baadaye. Alizungumza na kukata simu na hapo hapo aliingia secretary wa ofisi na kumwambia kwamba ametoka na Reshimi kwenda kupata chakula cha mchana kwani tayari alishaomba appointment. Kwa hiyo ameondoka na Reshimi pamoja? Ndio. Sawa. Nimeleta chakula hichi hapa, mnaweza kukitumia tu. Alijibu na kuondoka zake akiwa ni mwenye wivu, na hilo aliweza kuliona kabisa Secretary Lydia ambaye makamo yake yalikuwa yamekwenda zaidi. Meriton alikuwa na Reshimihi wakiwa wanakula. Reshimihi alimshika mkono wake uliokuwa uko chini na kusogeza karibu naye. Meriton, najua ni vigumu kuliamini lakini kwamba nakupenda Meriton. Natamani wewe mume wangu halali kabisa, tena wa ndoa. Na uwe wangu peke yangu tu. Amini ya kuwa nilikupenda tokea siku ya kwanza nilivyokuwa na Reshimihi. Nilitamani lau kama tu mimi ndo ningelikuwa niko pamoja na wewe. Lakini Mungu amtupi mja wake, ona amekuleta tena Tanzania kwa ajili yangu. Ton, natambua kuwa unanipenda bali unaogopa tu kusema. Mimi nimeamua nianze kuambia. Nimeamua kuambia wewe leo, na haya maneno yote ni nyoyo zetu tu ziweze kuburudika na kufurahika kwa pamoja. Alizungumza na kuanza kumbusu Tony mdomoni. Tony aliutoa mkono wake na kuchukua handkerchief yake kisha akaanza kufuta lipstick iliyokuwa imebaki mdomoni mwake. Reshmi, huwezi kufanana na Reshimaira hata kidogo, na utoe kabisa nia ya kudhani kutoroka. Nisikize wewe binti, mimi sikupendi wewe, na mimi sio type ya mwanaume wa kuvutiwa na kila mwanamke. Nilimpenda mdogo wako na wala sio wewe. Kwa hiyo tafadhali sana naomba tuheshimiane. Alizungumza Meriton na kuondoka zake na lililokuwa kimwacha Reshmi. Sawa, umeniacha si ndio? Unitaki? Sawa. Lakini nakuhakikishia kwamba hutakaa wewe mwanamke mwingine, na ukifanya hivyo nitamgeuza marehemu. Alizungumza kwa hasira na kupiga meza kupitia mkono wake mmoja. Meriton alirudi ofisini kwake na kukuta wafanyakazi wake wakiwa wanakula kwa pamoja. Leo umeamua mle ofisini? Aliongea Tony na kupita, ila alipofika mbele kidogo alisimama na kuita Karisma. Alirudi nyuma na kumuuliza sekretari, Karisma amekuja hapa? Ndio director, ila nimwambia kwamba umetoka na Reshmi. Na hapo ndipo Meriton alipovuta kumbukumbu na kugundua kwamba wakati anaongea na simu Karisma alikuwa ofisini kumbe. Kama imebaki chakula kidogo waweza kunipa nile, nina njaa sana hapa. Aliomba Meriton na alipewa, kisha akaingia ndani ya ofisi yake na kuketi kwenye kiti ambacho alikuwa akikalia Karisma. Alipiga picha akiwa na kula na kurekodi video fupi tu, kisha akampigia Karisma baada ya kuhisi kwamba ameshatizama. Hello, alipokea Karisma mwenye tabasamu usoni mwake baada ya kugundua kuwa Meriton anakula chakula alichokipeleka. Karibu tule, alizungumza Meriton. Kwani huko ulikotoka hujashiba? Una wivu na mume wako si ndio? Aliuliza Tony. Na nikasema, wivu wa nini? Mimi nakuuliza tu, aliongea Karisma. Karisma, natambua kama ni mume wa mtu. Siwezi kumsaliti mke wangu hata kama tumeoana kwa mkataba. Alizungumza Meriton na kutabasamu aliyomfanya hata Karisma naye atabasamu. Uko wapi sasa? Aliuliza Meriton. Nimeshafika nyumbani kabisa. Sema ukweli. Ndio, au nafikiria kuwa nilikufuata hotelini nijue kwamba unazungumza nini? Aliongea Karisma. Sio nafikiri, naweka kwamba ulinifuata. Aliongea Tony aliyekuwa nyuma ya Karisma baada ya kumuona akiwa dirishani kwake na kuamua kumfuata. Mimi nipo nyumbani wewe.
Alizungumza na kugeuka nyuma ambako alikutana uso kwa uso na Milton. Karisma alishtuka na kusimama wima huku akimtizama. Una amra chabo mmeo, si ndio? Aliuliza Milton na kumtania Karisma. Na nikasema, nilikuwa nasubiria gari tu niondoke zangu. Alizungumza Karisma na kuelekea barabarani ambako nako Milton alimfuata na kumshika mkono wake. Hapo hapo ndani ya barabara alionekana mtu aliyevalia gloves nyeusi aliyekuwa anapiga simu na kusema tayari yuko barabarani. Sawa, nitafanya kama utakavyo, alizungumza mtu yule ambaye sura yake bado haikutambulika na kuweka spidi kubwa ya gari kisha akaelekea sehemu walioko Karisma pamoja na Milton. Mtu yule alielekeza gari kwenye upao na wakati huo Milton alifanikiwa kuliona gari likija upande wao. Karisma akiwa na tabasamu bila kujua hili wala lile, alishtukizia tu akiwa na sukumu hadi upande wa nje wa barabara, na hapo ndipo alipoona ajali kubwa ambayo hata yeye hakuamini kabisa. Milton aligongwa na gari na kutupwa upande wa pili wa barabara huku damu zikimtoka nyingi kichwani. Ni nini hichi? Aliuliza Karisma akiwa chini huku akiwa kama mtu asiyeelewa kipi kimetokea. Tukio lile lilimfanya kumbukumbu za akiwa ndani ya ndege zimrudie na alisikia maneno ya kuwa kama tutakufa basi tufe wote. Karisma alisimama huku akiwa anatetemeka na miguu yake ikiwa inapishana pishana hadi kufika mahali ambapo Milton alikuwepo. Tony, nini jamani? Mbona damu? Milton, simama twende nyumbani. Bana, nimekuandalia chakula kingine. Kwa nini unalala chini na damu zinakutoka? Simama twende. Sipendi kabisa utani wako. Milton alimshika mkono Karisma japo kwa shida na kutabasamu kisha akazimia. Wakati huo nao wafanyakazi walishafika eneo lile. Nisaidie kubeba Milton wangu niende naye nyumbani. Kwa nini analala barabarani? Aliongea Karisma alionekana tayari ameshakuwa kichaa. Watu walipigia huduma ya kwanza na hapo hapo gari iliingia na kutaka kumtoa Karisma. Kasheshe ndipo ilipoanzia hapo. Mwacheni Milton, kalala, msimsumbue kabisa. Najua kwamba kalala tu na damu hizi sio za kwake. Sio za Milton wangu hizi eti. Edwin alifika na kutaka kumtoa Karisma kwani alimng'ang'ania Milton na kukataa kabisa kumpa mtu yote yule. Baba, nisaidie kumuinua Milton tumpeleke nyumbani. Chakula chake kingine nimemwekea nyumbani, alizungumza Karisma. Sawa, hebu basi sogea kidogo nimuinue. Edwin alianza kumkagua Milton na kugundua kwamba bado anapumua, hivyo anahitaji msaada wa haraka zaidi. Aliwapa ishara watu wa huduma ya kwanza na polisi waliokuwa wamefika eneo hilo. Mnampeleka Milton wangu? Msimpeleke huko nyie. Nimesema anaenda nyumbani kula, hamnisikii? Alizungumza Karisma akiwa mikononi mwa askari aliokuwa amemshikilia ili Milton achukuliwe na madaktari kwa ajili ya huduma nyingine zaidi. Nimesema Milton. Hakuongea zaidi hapo hapo naye alizimia, hivyo wakabebwa wote na kupelekwa hospitali. Johari alimpigia Cassandra na kumtaarifu juu ya ajali ile iliyokuwa imetokea. Cassandra alipanda safari ya kurudi Tanzania huku akiwa na hasira kweli kweli na hofu juu ya kuwa kitendo kile kafanya tu Revia. Hospitali wafanyakazi wote walikuwa pale wakisubiria majibu, kwani Milton aliingizwa ICU, Intensive Care Unit. Wakati huo nao Karisma alipata fahamu na moja kwa moja alitoka kitandani kwake. Alitembea na kukuta wafanyakazi pamoja na Johari na Reshmi wakiwa tayari wameshafika eneo lile wakilia, naye alifika pale. Walipomwona tu Karisma anakuja, alienda kupokelewa na Lydia aliyekuwa sekretari wa kampuni ya Tony. Yuko wapi Milton wangu? Alizungumza kwa utaratibu kabisa. Usijali, yuko ndani anakula chakula ulichompikia, aliongea Lydia ambaye sasa alitaka kwenda sawa na Karisma. Auntie Lydia, abe, mume wangu atakuwa salama kweli? Aliuliza huku machozi mengi akimtoka na kumfanya Lydia ashindwe kuvumilia, naye machozi yakamtoka. Na kuuliza, Milton wangu atakuwa salama? Unajua tulikuwa barabarani wote wawili, lakini Milton alinisukuma mimi na kugongwa yeye. Una maana ndivyo na roho mbaya yeye? Yaani yeye alitaka tu kugongwa yeye mwenyewe tu. Ni binafsi sana Milton. Anaweza kunisukuma mimi pembeni halafu yeye ndo abaki mwenyewe. Kwikwi zilimpokea mfululizo na hapo aliamka na kuelekea moja kwa moja kwenye chumba cha ICU. Nimesema nifungulieni. Nimwambie kwamba ana roho mbaya sana yeye. Yeye ni binafsi sana huyo mwanaume. Karisma alianza kupiga kelele na kung'ang'ania kuingia ndani ya chumba alichokuwa anafanyia matibabu Milton, ila alizuiliwa na wafanyakazi wa kampuni yake, na hapo hapo waliingia manesi na kumchoma sindano ya usingizi. Karisma alianza kuhisi kizunguzungu na kuanza kusinzia, huku maneno yake ya mwisho mdomoni alikuwa akisema, hakikisha Milton wangu anakuwa salama.
Kama kitu kibaya kitamkuta yeye, mimi sitaweza na kubaki na. Hatimaye alilala. Sasa machoni pake palitawaliwa na machozi mengi kweli kweli. Sio madaktari wala manesi waliokuwa pale, wote machozi yaliwatoka na walimsikitikia sana Karisma. Hata Reshmi naye kwa mara ya kwanza katika maisha yake naye alijikuta akitoa machozi. Redia naye alikaa chini na kumpokea Karisma kulia. Sasa huku nako Johari na yeye alifuatia. Kila mtu alijua kabisa ikiwa Milton atakufa basi hata Karisma naye hataweza kuishi tena. Baada ya masaa mengine kupita, Karisma aliamka tena. Yuko wapi Milton? Hilo ndio lilikuwa swali aliloamka nalo kutoka kitandani na moja kwa moja kwenda kufungua chumba cha ICU, lakini hakukuwa na mtu tena bali shati la Milton lililokuwa limechanwa. Nauliza, Milton yuko wapi? Alimuuliza Johari ambaye alitazama chini na kuto kujibu chochote kile. Karisma alitoka nje na kuanza kuita Milton huku akiwa na shati lake mkononi. Milton, Milton, uko wapi wewe? Alianza kuita huku akiyafuta machozi yaliyokuwa akimtoka, huku nyuma manesi nao waliitwa kwa ajili ya kumchoma tena sindano. Akiwa anaendelea kumtafuta Milton mbele, alikutana na Dr. Edwin aliyekuwa ametoka chumba kimoja. Alianza kutabasamu na kumfuata, lakini aliacha kutabasamu na kuacha kupiga hatua za haraka haraka baada ya kusoma juu ya chimbo hicho kinachoeleza nini? Mochwari. Alisoma bila hata kupepesa macho yake wala kukosea neno moja, pale palikuwa ni mochwari. Nani kawaambia kama mpeleke Milton wangu huko? Aliuliza Karisma aliyetaka kuelekea chumba kile, ila tayari walinzi wa hospitali na manesi walikuwa wameshamfikia. Niacheni. Nimesema mtoeni Milton huko ndani. Mtoeni, nawaambia kwamba hawezi kufa bana, tafadhali. Hebu mtoeni huko. Mleteni niongee naye hapa. Ataamka tu. Nileteni Milton. Milton. Jamani. Alilala tena, ilikuwa ni baada ya kuchomwa sindano nyingine ya usingizi. Dr. Edwin aliwafuata. Hii ni sindano ya ngapi mmemchoma? Ya tatu. Hivi hamfahamu kwamba hii ni hatari kwa hichi mnachokifanya? Hivi mnafikiri akipoteza maisha ya Milton atawaelewa? Hatawaelewa mtu wala mamake huyu hapa binti. Hatawaelewa kabisa nawaambia. Alizungumza Dr. Edwin na hapo hapo aliingia wavulana wawili. Dr. Edwin, tumefika. Wape taarifa. Alizungumza Dr. Edwin na kumtizama msaidizi wake. Tarehe 4 mwezi wa 7 2015 saa 10:02 jioni, Bwana James Mkuranga amefariki dunia kutokana na shinikizo la damu. Aliongea mtu wa taarifa na kuondoka pale. Sindano aliyochomwa Karisma ilimfanya azinduke kesho yake saa 4 akiwa ndani ya chumba tofauti na cha mwanzo. Milton ndio neno alilolitamka mdomoni mwake. Milton wangu yuko wapi? Watu waliokuwa ndani walitabasamu tu. Nilijua lazima ungeamka na jina mdomoni. Milton wako yule pale. Aliongea Cassandra huku akimuelekezea kitanda cha pembeni alicholala Milton. Milton, Milton, Milton. Alianza kumuita huku akimpiga piga vibao usoni kama angezinduka vile. Milton. Ah, Karisma, nini na makucha yako bana? Aliongea Milton na kufanya watu wote washangae, kisha kwenda kumuita daktari ambaye alimpima afya yake na Karisma kwa pamoja. Milton, unaendelea vizuri tu, ila Karisma itabidi unywe maji mengi kwani walikuchoma sindano nyingi sana za usingizi. Dokta aliondoka zake. We Karisma, sasa si uniache shati langu bana? Mbona umeng'ang'ania tu hivyo? Aliuliza Milton. Dr. Edwin, hivi hakuna uwezekano mwingine wa huyu mtu kuchoma sindano? Ananisumbua eti. Aliongea Milton na kufanya kila mtu aliyoko ndani acheke, ila Karisma alicheka kwa machozi yakimtoka. Aise, mimi nachukia sana machozi, embu yafute bana. Alizungumza Milton na kumtizama Karisma ambaye bado machozi yake yalikuwa yakimtoka. Embu muoneni huyo. Alizungumza na kuwatizama wengine ambao nao walikuwa wakilia. Da, hamna hata kumuona mwenzake. Yaani wote wanalia tu. Alizungumza Milton na kuutoa mkono wa Karisma kwenye shati lake kisha akamshika mkono wake na kulala huku akiwa amemkumbatia. Wakati hayo yote yakiendelea, zilionekana gloves nyeusi tena zikiwa pale hospitali, tena kwenye chumba alichokuwepo Milton. Alinyanyua simu na kumpigia mkuu wake. Bado yuko hai. Sawa, nitahakikisha kwamba anatoka akiwa maiti. Baada ya kuzungumza hayo, akakata simu. Baada ya muda kupita, usiku uliingia na watu waliondoka huku wakiacha Milton na Karisma katika chumba cha hospitali. Wakati huo Karisma alitoka na kwenda kumwangalizia matunda zaidi Milton. Ndio, yuko peke yake sasa. Au usijali, nitafanya kazi yangu pasina kukosea pote pale. Alizungumza mtu yule aliyekuwa bado hospitalini na kukata simu.
Milton akiwa amejipumzisha, vilionekana viatu vikiwa vinaingia ndani ya chumba alicholala huku mkono ukiwa umeshikilia kisu. Milton aliendelea kujigeuza geuza na hapo ndipo alipogeuka na kukutana macho kwa macho na mtu huyo. Milton alitabasamu na alikuwa ni Daktari Edwin. Karisma alikuwa anakutafutia kisu kwa ajili ya kuandalia matunda. Nimekutana naye hapo nje, kasema kwamba anaelekea tena nje kutafuta matunda mengine zaidi. Kwa hiyo nimemsaidia kumletea hichi kisu. Asante, alizungumza Milton. Unajua hii hairuhusiwi, lakini nimefanya hivi kwa ajili yako tu. Alitoa memory na kumpatia Milton. Natumaini kwamba utampenda Karisma zaidi anavyokupenda. Ila nikisema zaidi huwezi mfikia. Natumaini kwamba utampenda japo robo tu anavyokupenda, kwani namfanisha sana na mwanangu Reshimaira, japo hana anachofanana nacho tofauti na tabia tu. Alizungumza Dr. Edwin huku machozi yakimrengarenga. Usijali, nitafanya kila niwezalo ili nihakikishe kwamba maisha ya Karisma yanakuwa yako salama kabisa. Wakati anazungumza Milton, nyuma ya Edwin alikuwepo mtu ambaye alimgonga Edwin. Na yeye shida yake haikuwa kwa Edwin bali ilikuwa ni uhai wa Milton. Karisma akiwa anarejea ndani ya chumba cha hospitali alihisi kuna mtu anamfuatilia nyuma, lakini hakuwa na uhakika kwani kila alipogeuka nyuma hakumwona mtu yeyote yule. Sasa alihisi hali si salama na alianza kutembea kwa kukaza mwendo. Mtu yule naye alianza kumfuata pasina kujificha. Karisma alidondosha matunda yote na kuanza kukimbia. Akiwa anakimbia ghafla umeme ulikatika na ulivyowaka hakumwona tena mtu aliyekuwa anamkimbia. Kwa hatua chache tu, kwani tayari alikuwa ameshafika ndani ya chumba chao, aliingia kwa kuhema kweli kweli. Karisma, nini? Aliuliza Milton. Karisma alicheka kwa kupotezea na kusema kwamba nilikuwa nafanya mazoezi tu ya kukimbia. Hakutaka kabisa kumwazisha Milton, na hata Milton alipomtazama alijua kwamba anaongopa, kwani alikuwa akitetemeka kwa hofu sana. Hebu njoo hapa, aliita Milton, na Karisma alitekeleza wito huo. Alifika na Milton alimshika mkono na kumfanya akae kitandani kwake. Kuna shida gani? Aliuliza tena Milton. Hakuna, mbona? Karisma, huwezi kunificha mitambua hilo eh? Aya, niambie kuna shida gani? Hamna kweli, mimi nilienda tu kufuata matunda nikakosa ndo nikarudi. Hapo hapo mlango uligongwa na nesi aliyeingiza matunda yale aliyoyadondosha. Mama, mbona umedondosha matunda yako na kutokuyaokota? Shukuru Mungu kwamba ametokea mtu mstaarabu akakuokotea. Alizungumza nesi yule na kuondoka zake baada ya kuyaweka matunda yale. Unataka kudanganya tena eh? Alizungumza Milton na kumtizama Karisma ambaye sasa hakuwa na ujanja wote ule. Baada ya muda tayari walikuwepo askari wawili mlangoni wakilinda pamoja na jopo la maaskari wengine waliokuwa wako nje ya hospitali, huku wengine wakiendelea kuzunguka zunguka kama watampata mtu yoyote yule ambaye watamuhisi. Milton, lakini haikuwa na haja ya kufanya yote haya, alizungumza Karisma. Mimi hapa nilipo sina uwezo wa kunywa kichwa changu. Kinaniuma vibaya sana, endapo kama mtu mbaya akija basi sina uwezo wa kujilinda wala kukulinda wewe. Aliongea Milton na kumwambia sasa walale. Wakiwa pale pale aliingia dokta aliyekuwa amejifunika uso wake nusu na kumfanya aonekane tu macho, kwani juu pia alikuwa amevaa kofia. Dr. Edwin yuko wapi? Aliuliza Milton baada ya kuona kuwa dokta yule ni mgeni kabisa machoni pake. Amenituma je nimchome Karisma sindano ili apate usingizi, alijibu na kuandaa sindano. Lakini mbona alisema ya kuwa sindano alizochomwa zinatosha mpaka kesho tena? Alianza kujiuliza Milton, na wakati huo dokta yule alimshika Karisma mkono wake na kutaka kumchoma. Wewe, embu acha kwanza. Aliacha kama alivyoambiwa. Geuka. Naye alifanya hivyo hivyo. Hivi nafikiri kwamba ni vigumu mimi kutambua wewe baada ya kunikosakosa kwa gari, si ndio? Alizungumza Milton na kumfanya mtu yule ashtuke na sindano kudondoka chini. Wakati huo nao mlango ulifunguliwa na aliingia Dr. Edwin pamoja na maskari kadhaa. Mkamateni huyo, alizungumza Dr. Edwin, na muuaji yule alitokomelea dirishani na kudondoka chini ambako alianza kufuatwa na askari waliokuwa wameweka doria sehemu ile. Karisma alikimbilia hadi kitandani kwa Milton akiwa anaogopa sana. Ni nani huyo anataka kunitoa uhai wangu mimi? Aliuliza Karisma aliyeponea chupuchupu kudungwa sindano ya sumu ambayo ingekausha damu yake ndani ya dakika moja tu. Usijali, utakuwa salama tu, alizungumza Milton ambaye naye sasa alianza kuweka mashaka juu ya maisha ya Karisma. Watu wote waliokuwa ndani walitoka nje tena na Karisma alijilaza kwenye kitanda chake huku Milton akiwa amekaa tu na kumtizama. Milton, aliita Karisma. Basi na wewe ulale. Hapana, mimi nitakuchunga usiku mzima. Lakini sasa wewe unaumwa, unatakiwa upumzike, aliongea Karisma. Nitapumzika pale nitakapomaliza kupumzika wewe. Kwa sasa hivi lala kwanza wewe. Alizungumza Milton na kumfanya Karisma atoke kitandani kwake, kisha moja kwa moja akaelekea kitandani kwa Milton na kulala pembeni yake. Kwa nini umekuja hapa wewe? Alizungumza Milton.
Usijali, sitakugusa popote pale. Nataka ulale na mimi pia nilale. Kwani tukiwa tuko karibu hivi naweza linda maisha yako na wewe pia waweza kulinda maisha yangu. Alizungumza Karisma na kuvuta shuka kisha akarara upande mwingine wa chini. Panda sasa kwa juu huku. Unalaje miguuni kwangu? Mimi sitaweza kulinda, si unaona kwamba siwezi kuamka? Alizungumza Milton na kauli hiyo Karisma aliitii na kupanda upande wa juu kabisa. Usijali, sitakugusa mimi bila ridhaa yako. Kwanza hapa ni hospitali eti. Kwa hiyo lala kwa amani kabisa, ila nikizidiwa sijui kama nitajali kweli hapa ni wapi. Wewe Milton wewe, embu acha bana. Unaniambia nini hivyo? Alizungumza Karisma akimpiga kidogo Milton kifuani mwake. Mama, umeniumiza. Alizungumza Milton na kupashika kifuani kwake. Au pole Tony, nimekuumiza. Embu nione. Pole mwaya. Alizungumza Karisma huku akimpuliza Milton kifuani mwake. Sasa kwa hali jamani, naweza kuacha kweli ukalala salama? Aliuliza Milton kwa kumtania tena Karisma. Karisma alimtizama bila kusema neno. Samahani, samahani wewe uendelea kupuliza tu. Alizungumza Milton na Karisma aliendelea kufanya hivyo. Karisma, sijui nani anayetaka kuiondoa maisha yako, ila sijali nani wala anaukubwa kiasi gani. Nitapambana naye kwa ajili yako. Kwani duniani kote sasa hivi mtu aliyebaki katika maisha yangu ni wewe tu. Upande wa pili. Umefanya upuuzi kabisa wewe. Umeweza kushindwa na kabinti kakike kama kale kweli? Alizungumza Rivia baada ya Karosi kushindwa kumua Karisma. Ikiwa huyu ataendelea kuwa hai basi lazima atafuatilia kesi ya Abduli na atatambua kwamba ukweli wote kabisa kwamba mimi nitakuwa niko katika hatari. Tena sio mimi tu bali hata wewe pia. Bosi, nitaenda kumua tena, alizungumza Karosi. Uende wewe, ni kichani. Kamera zimejaa hospitali kote, maaskari nao wapo kila mahali. Na wanaweza kujitegemea. Unafikiri kwamba utaweza tena kumuua? Cha kufanya ondoka sasa, nenda kijijini kwa mama yako. Mambo yatakapokuwa sawa basi tarudi tena. Aliongea Livia na kutoa bahasha hapo chini kwake kisha kumpatia Carlos na kuondoka kwenye jumba walilokuwa wako wawili tu. Kisha akaondoka. Baada ya siku tatu, Karisma alikuwa akimtizama Milton ambaye alikuwa yuko busy na PC yake huku akiangalia kitu na kucheka na kutabasamu. Yaani unanikera sana wewe hujui tu yani. Alizungumza moyoni Karisma na kuendelea kumtizama Milton ambaye hakuwa na habari naye. Alisimama taratibu na kutaka kujua Milton anatizama nini mpaka anakuwa busy na hamsemeshi. Alipofika karibu na PC, Milton aliifunika. Kuna shida yoyote? Aliuliza Milton. Toka nibadilishe shuka la kitanda. Lakini ili siutandika jana jioni tu hapa kabla ya kwenda nyumbani? Ndio, limechafuka, wewe toka. Alizungumza Karisma na kuanza kuvuta shuka kwa hasira kweli kweli. Sasa kwani ugomvi Karisma, mbona unanisukuma hivyo? Au umekuja kutizama na angalia nini? Aliuliza Milton. Nani? Ya nini? Wewe endelea tu kuwatizama wanawake zako au wanaokuchekesha huko, afu mimi wala sitaki kuwaona. Aliongea Karisma aliyekuwa ameshikwa na wivu kweli kweli. Sasa ngoja niendelee kuangalia. Milton alisogea pembeni na kuendelea kutizama pisi yake huku Karisma akitandika kitanda kwa kulivuta shuka kwa nguvu kweli kweli. Karisma, utalichana eti mbona unalivuta hivyo? Wewe na kuhusu nini? Si endelee kutizama wanawake wako kuonyesha kwambia. Sawa, naendelea kumtizama tu mwanamke wangu hapa. Milton aliendelea kutabasamu tu bila kujua kuwa tayari Karisma alishachukizwa na kitendo hicho. Baada ya kuvumilia kwa muda, uzalendo ulimshinda sasa. Alielekea mpaka sehemu Milton alipo na Milton alifunga tena pisi yake. Ni mwanamke wako yupo unamtizama hadi hutaki mimi nimuone? Aliuliza Karisma na kumfanya Milton atabasamu. Una wivu wewe na mume wako wa mkataba? Aliuliza Milton aliyekuwa akimtizama Karisma ambaye hakuwa akitabasamu tena. Haya, njoo kwa hapa umuone. Karisma alienda kukaa na Milton alitabasamu kisha akafungua pisi yake. Wewe, mbona wewe ni mimi? Ndio, kumbe ulikuwa unahangaika hivi nilipokuwa ICU na kwa nini unaniita Milton wako? Mimi nimekuwa Milton wako tokea lini? Aliuliza Milton na kumfanya Karisma asimame pale alipokuwa amekaa. Umeitolea wapi na wewe? Aliuliza Karisma na kuanza kuondoka taratibu eneo lile. Hapo hapo mlango ulifunguliwa na aliingia Crispin akitabasamu. Karisma, njoo hapa. Alizungumza Milton na kumtaka Karisma aelekee sehemu aliyoko. Unataka nini? Aliuliza Milton. Karisma alimsogelea Milton kama alivyoambiwa. Na kuona na mpenzi wako hapo, alizungumza Crispin. Sema kilichokuleta. Unatambua kabisa katika familia ya Mr. Nicholas tumezaliwa wawili tu, yani mimi Crispin na wewe Milton. Mimi nikiwa mtoto wa mke mkubwa na wewe ukiwa mtoto wa mke mdogo. Mama yako yani. Nimekwambia sema kilichokuleta hapa. Aliongea tena Milton. Mali.
Nahitaji tugawane mali, aliongea Crispin. Ah, mali kama zipi? Aliuliza Meriton. Mali kama zipi? Namaanisha kwamba makampuni, nyumba na viwanda vya baba alivyokuwa ameviacha. Oh, aliacha nyumba ngapi na makampuni mangapi na viwanda vingapi? Meriton, usiniulize maswali ya ajabu ajabu hapa. Nimekuja hapa tugawane mali. Crispin, labda kwa kuelezea tu, makampuni yalikuwa ni matatu, nawe ulipatiwa kampuni moja na baba kisha ukafilisi, yakabaki makampuni mawili tu, moja la mama yangu na jingine la kwangu. Kwa kuwa mama yangu amekufa, makampuni yote mawili ni ya kwangu mimi. La kwanza ni la designer na la pili ni la biashara. Vilikuwepo viwanda vinne, kimoja chako ambacho nacho ulikifilisi, kimoja changu cha mama yangu na mama yako pia, na wote ni marehemu na viwanda vyao walinipatia mimi. Mamangu hawezi kufanya hivyo. Umegushi tu vitu na wakana hilo, alizungumza Crispin. Sawa, basi peleka mashtaka mahakamani, alizungumza Meriton. Oho, unajifanya mjanja sio? Aliuliza Crispin akimtizama Karisma. Crispin, kama nataka kuanzisha ugomvi tafadhali uwe baina yangu mimi na wewe, usimuingize Karisma katika hili, alizungumza Meriton baada ya kumuona Crispin akimtizama Karisma. Ah, basi kwa makini naye kwa sababu nimeshatambua ni wapi pa kuanzia ili nipate mali zako hata zote kabisa yani, aliongea Crispin na alisikia sauti ikimjibu nyuma. Na mimi nikiwa wapi wakati huo? Alizungumza Cassandra aliyetokea nyuma ya Crispin. Kijana mdogo, embu kwa makini na Karisma kwani ni mwanangu mimi na sitamwacha mtu yote amuumize kwa maana yani kwa namna yote ile kama bado niko duniani. Crispin alimtizama na kutabasamu. Ah, kama umeshindwa kumfanya akawepo hospitalini hapa, unafikiri kwamba utaweza nini sasa? Right, kama ungelitambua kwamba aliyemfanya akawepo hapa yuko wapi, basi sasa hivi ungeogopa hata kumsogelea. Aliongea Cassandra na kumtizama Crispin kwa macho makali hadi kumfanya ashtuke kidogo na kuondoka eneo lile. Mmeamkaje hapa ndani? Aliuliza Cassandra kwa kutabasamu. Rivia akiwa njiani huku akitembea bila shida yoyote ile wala kufikiria lolote, pembeni yake ilionekana gari jeusi likiwa linamfuatia taratibu kabisa. Alitazama kushoto na kulia kwa ajili ya kuvuka barabara ili akapande gari lake. Akiwa anavuka barabara huku anatizama simu yake akiwa katikati ya barabara, alishangaa baada ya kuona gari likija kwa kasi upande alipo, na hapo aligongwa na gari na kurushwa upande wa pili huku damu nyingi zikimtoka. Gari lile liliondoka eneo lile na kwenda kusimama mbele zaidi. Alikuwa ni Johari. Alitabasamu na kuondoka eneo lile. Nini? Livia akagongwa na gari? Sawa, nakuja sasa hivi. Alikata simu Reshimihi na kuchukua kipochi chake kisha akaondoka na kuelekea hospitali. Reshimihi akiwa anaingia ndani ya hospitali ndipo Karisma na Meriton walikuwa wakitoka katika hospitali hiyo wakiwa na furaha sana. Waliondoka bila kuonana kwani walipishana milango. Cassandra aliwaambia waende, ye atachukua dawa kwa ajili yao. Livia akiwa anapitishwa na kupelekwa ICU, Cassandra alikuwa pembeni yake, alimnyoshea kidole kisha akatabasamu. Livia na yeye alizimia papo hapo. Ni nini kimemkumba mwanangu? Ni ajali ya gari? Huyu aliyemgonga amekamatwa? Bado eh? Sawa, nakuja. Hayo yalikuwa ni maneno ya babake na Livia ambaye alianza kufunga safari ya kuja mahali aliko Livia. Hivi haya ni maigizo gani haya? Na huyu anayegonga watu na kukimbia kila siku ni nani huyo? Aliuliza Karisma ambaye alianza kuwa na mashaka. Hizi kesi zinafanana, kugongwa kwa Karen na kisha mtu kupotea, kugongwa kwa mimi na wewe, kugongwa kwa Livia, na pia kuna kesi zinafanana. Sasa hata kama naanza kuhisi ya kuwa Abduli haikuwa kifo chake mwenyewe bali cha kusababishiwa tu, kwa sababu njia kama ile hupita magari makubwa na mwendo aliokuwa nao haukuwa kawaida. Na tukiachana na hayo, kule alikuwa ameenda kufanya nini? Lazima kutakuwa tuna ushahidi. Cha kwanza simu yake. Ndiyo, simu yake haikuonekana, kwa hiyo kama hajaichukua muuaji basi bado itakuwa ipo eneo la tukio. Meriton, naona isije? Aligeuka na kumuuliza Meriton ambaye bado alikuwa yuko busy na laptop yake. Meriton, unanikera mimi. Si uache kutizama, mbona hivyo wewe? Aliongea Karisma wakati huo Meriton alimwangalia na kusema, nani kawaambia mumpeleke kwa Meriton wangu? Mtoeni huko. Meriton aliendelea kucheka. Yaani siku nikipata memory card na hapa kwamba nitaitafuna tafuna, aliongea Karisma. Meriton, kesho naenda Tabora kwa ajili ya kutafuta ushahidi zaidi juu ya kesi ya Abduli. Sawa, tutaenda wote, alizungumza Meriton. Hapana, nitaenda mwenyewe kwa sababu bado unaumwa, hebu endelea kupumzika zaidi. Sawa, hata hivyo sitakumisi sana kwa sababu niko na video yako hapa, alizungumza Meriton.
Asubuhi kulikucha na Karisma alipanda gari kuelekea Tabora, huku baba yake Rivia akipanda ndege na kuelekea alipo Rivia. Karisma alifika kituo cha polisi na alipewa dokumenti zake juu ya kifo cha Abduli, kisha akaomba aende eneo husika. Lakini kule hutapata ushahidi wowote tena kwa sababu tayari ni miaka takriban 25 hivi imepita na njia ile inaendelea kutumika. Haina shida, we naomba tu nipeleke huko. Lakini umechoka na safari, umelala njiani na umeingia sasa hivi tu na unahitaji na kwenda kule, si ungepumzika kwanza? Aliongea askari yule aliyekuwa amempokea Karisma. Hapana, nimeshazoea, twende, alijibu Karisma na kuanza mwendo. Na wakati akiondoka eneo lile la polisi, nyuma yake ilikuwepo gari ya blue iliyokuwa ikiwafuata kwa nyuma. Huyu mwanamke ana shida gani tu, si angepumzika tu kwanza? Alianza kujiuliza Milton aliyekuwa amekuja kwa siri pasina Karisma kutambua hilo. Karisma alianza kutafuta kila alipokuwa anahisi kuwa ataona ushahidi. Gari lile bado lilikuwa liko pale pale alipopatia ajali. Sasa simu yake atakuwa aliiweka wapi huyo? Alianza kujiuliza kwa kijaribu kufikiria mara nyingi awezavyo ajali ilitokeaje. Akiwa amechoka alianza kupiga hatua za mbele za uvivu, na baada ya kupiga hatua kama 20 baada ya kuliacha gari la Abdul, alihisi amekanyaga kitu ila hakutilia maanani. Aliendelea kusonga mbele ila akili ilimrejea. Alirejea nyuma na kutizama ni nini hicho. Ilikuwa ni simu iliyochafuka na vumbi, ilionekana ni toleo la zamani sana. Karisma aliiona na kutabasamu. Je, kipi kitafuata? Karisma baada ya kuokota simu. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya msimu wa pili wa simulizi Malkia wa Nguva, tunaita Mapacha. Mwisho wa simulizi itakuwa ni mwanzo wa simulizi nyingine nzuri kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Hakikisha unatembelea SMix hapo wakati wote, kwa sababu simulizi nyingi mpya na nzuri zinaanzia huko kabla ya kupatikana mahali popote pale. Mimi director Wen, mtunzi ni Salma Rashid, imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Tukutane katika sehemu ya mwisho ya 10, Mapacha, msimu wa pili, Malkia wa Nguva.